Umeingiza buku, umeitoa wapi wewe kwenye kadi ya benki mwanafunzi?
Sasa si wewe mama, kwani si ndo amekuja pale ile kampuni ya CRDB?
Wamekuja shuleni?
Eh.
Wakasemaje?
Wakasema hivi tumekuja, yani hii hapa inaisha mpaka form 4, si mimi ninapomaliza form 4. Kwa hiyo mpaka ninapomaliza form 4 humu mtakuwa mna hela nyingi.
Sasa hela utakuwa unazitoa.
Ukitoka form 4
Yaani wewe sasa kuweka hizo bukubuku hizo utakuwa unazitoa wapi?
Kama hiyo hapo ya matumizi mimi hapo naye nitumia. Sinatoa jelo na ile buku na ingiza humu afu 9,000 hiyo ndo naendelea.
Kwa hiyo bajeti ya 10,000 imeshapunguza buku naweka akiba.
Kwani mbona Ule mjini nikiwaga mtaani mimi nafanyaje?
Kwa tayari umeshaweka.
Utakuta 5,000 nimeacha mtaani.
Mtaani utakuwa unafanya Mtaani unafanya kazi?
5,000 natumia. Ha? Mtaani mimi sifanyi kazi. Yaani namwagiza mtu ambaye anakaa day. Nampatia 5,000 aenda kuweka.
Yaani sasa hiyo 5,000 umeitoa wapi?
Si ndio hiyo ya matumizi niliyotumia.
Alafu utakuwa unatumia 5,000 mwezi mzima. Ngao unafikiri na kuongea.
Sio mwezi mzima. Yaani hii kwamba ikiisha nachukua nyingine. Maana najua tu wanafunzi wa pale wanaiba.
Kwa hiyo utakuwa unaweka akiba. Kutoa mnatolea wapi sasa?
Kwa wakala, kuna mwalimu pale pale anatoa hela.
Kwa wakala. Kwa hiyo utakuwa unaweka kwenye kadi, utakuwa unajienda unajitolea. Haya mwanangu, nimekuelewa. Na mimi nitakuwa nakuwekea 2,000 mbili.